Katibu Mkuu Mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar, Ali Haji Hassan, amesema lengo la kuundwa kwa Baraza la Vijana ni kutaka kuona namna gani vijana wanashirikiana na vijana wa mashirika mbalimbali ili waweze kufikia malengo yao waliojiwekea. Amesema hayo wakati alipokuwa katika mwendelezo wa ziara ufuatiliaji wa mabaraza ya vijana huko wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja.
Je, kama wilaya mmefanya jitihada gani kufanya mahusiano na taasisi nyingine? Kuna NGO mbalimbali huku za vijana, kuna taasisi, kuna makampuni. Je, namna gani mmefanya mashirikiano? Wizara ya Elimu, mfano baraza la mji Kati na eneo nyingine.
Amesema katika kuhakikisha wanaimarisha mabaraza ya vijana, wanataka kuona ni namna gani vijana wanaimarisha mabaraza hayo na kuongeza wanachama wapya katika kila shehia ili kuhakikisha vijana wanatimiza ndoto zao pamoja na kudumisha mabaraza hayo kwa vizazi vya sasa na baadaye. Hata hivyo, wamewataka vijana kuwa wabunifu kwa kubuni programu mbalimbali na kuzitekeleza ili waweze kuwasaidia vijana wenzao.
Katika kuyaimarisha mabaraza ya vijana, tuhakikishe tunaimarisha wanachama wapya, na tukakubaliana kwamba kila shehia angalau mwanachama mmoja mpya, na hesabu yetu ikawa wazi kabisa, kwa mwaka tutakuwa tuna wanachama wapya kama 4600 hivi, ikiwa kila shehia tutapata mjumbe mmoja tu. Je, kama baraza la vijana wilaya ya Kati, hili mnalifanyia kazi? Mnahamasisha watu wajiunge na baraza la vijana? Kwa hiyo hicho ndo ambacho tunataka tukione kupitia hizi ziara ambazo tuna.
Kwa upande wake, afisa mratibu na ufuatiliaji wa Baraza la Vijana Zanzibar, Hemedi Ramazan Salum, amewataka vijana kuchangamkia fursa zinazotokana na mabaraza ya vijana ili kuweza kupata kujiajiri.
Fursa gani ambazo wewe utazichangamkia wewe kijana, itakuwa rahisi kuwini ile ajira. Manake tusiwe na ile watu tukawapa. Naamini viongozi wengi mnafahamu, just tunazinduana tu kwamba bwana vijana, labda baraza la vijana ndo linatoa ajira, na kuna wengine wanatupigia simu sasa, ushaona bwana, baraza la vijana vipi hizi ajira za nini hizi za vikosi, vipi ajira za migration, ushaona kitu ambacho mamlaka zinazohusika na nyinyi mnajua watu wote mfano 2000 ajira 200, kweli vijana wote tunaweza tukakava katika ajira zile za serikali, lakini ajira zipo nyingi, au sio? Kila mmoja tunamuelekeza akae position gani ili itakuwa kwake yeye rahisi aidha kuajirika au kujiajiri mwenyewe.
Naye mkuu wa kamati tendaji Baraza la Vijana wilaya ya Kati, Hussein Faki Hamisi, amesema kuwa wamekuwa wakifanya hamasa mbalimbali ambazo zipo katika sheria ili kuhamasisha vijana kujiunga na mabaraza ya vijana. Pia amesema kuna changamoto ya ukosefu wa miradi ambayo itawezesha vijana kujiajiri, hivyo ameliomba Baraza la Vijana kubuni mbinu na kuangalia jinsi gani wanawasaidia vijana katika kuhakikisha wanatimiza ndoto zao.
Hamasishe vijana kujiunga katika baraza la vijana, kama vile nilivyokwisha tamka kwamba angalau kwa mwezi waingize kijana mmoja katika baraza la vijana. Kuna baadhi ya shehia ile jambo wanalifanyia kazi. Kuna baadhi ya shehia, kuna shehia moja tulizungumza na wenyekiti kama ipo pamoja na makatibu, wakaitisha kampeni, wakaitisha vijana kama mkutano fulani kwa ajili ya kuzungumza nao, kuhamasisha wajiunge na baraza la vijana. Tuna changamoto kubwa ambayo tuko nayo kuhusiana na masuala ya miradi kwa vijana, yani kuwawezesha vijana katika mabaraza ya vijana. Sisi tutafanya kampeni ama vijana watafanya kampeni kuwaita wenzao, watajiunga, lakini baada ya kujiunga sasa nini ambacho wanakifanya? Kwa hiyo baraza la vijana sisi tunachowaomba, tujaribu kubuni au kuangalia kwa namna gani tunaweza kuwasaidia vijana hawa ambao tunawahamasisha kila mwezi at least mtu mmoja anaingia kwenye baraza.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.